Karibu katika kona ya Mwanaspoti hapa MCL Digital, kipindi chako murwa kabisa cha michezo Tanzania. Huwa tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri na zinazoendelea kujiri, ikiwa hii leo ni siku ya Ijumaa ya Septemba 15 mwaka 2017. Mimi ni Fredrick Nwaka na nipo na mwenzangu hapa Habari za wakati huu Tobi?
Tobias Sebastian. Namshukuru Mungu.
Na bila shaka mambo yanakwenda barabara.
Ndio kabisa.
Na tuanzie hapa Dar es Salaam tukiangazia ligi kuu ya soka Tanzania bara na kutajia baadhi ya michezo ambayo itachezwa weekend hii. Tukianza na hii leo, Azam watacheza na Kagera Sugar pale Azam Complex, wakati mechi za kesho Mtibwa Sugar watacheza na Mbao kule Morogoro, Majimaji watacheza na Yanga, Prisons watacheza na Ndanda, Stand United watacheza na Singida United na Lipuli watacheza na Ruvu Shooting. Lakini kwa michezo ya siku ya Jumapili, Simba itaialika Mwadui FC ya Shinyanga, wakati Mbeya City itakuwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kuchuana na Njombe Mji. Tathmini ya kiujumla Tobi ya mechi hizi hapa, Simba kuna kelele za safu ya ushambuliaji, Yanga wanatafuta ushindi wa pili ugenini, na Azam ukiangalia walifungwa na Kagera msimu uliopita na wanabidi kutafuta matokeo ili waweze kupanda kileleni mwa msimamo.
Ya, tuanzie mechi ya leo kwamba mechi ya leo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu kwa sababu gani? Ni mechi ambayo iliamua mshindi wa tatu msimu uliopita. Azam wakipoteza wakiwa nyumbani kwa bao 1-0, goli likifungwa na Temi Felix. Azam wanaondoka kwenye nafasi ya tatu, Azam wanapanda na Azam wanaondoka kwenye nafasi ya tatu, Kagera wanapanda, wanaingia kwenye nafasi ya tatu, wanakuwa kama washindi wa tatu, Azam wanamaliza kwenye nafasi ya nne.
Naam.
Kwa hiyo kitu kizuri leo Azam atataka kuvunja au kurudisha system yao kwa sababu toka wameanza kutumia uwanja ule mwaka 2011 wamefungwa mechi nne, wamefungwa mechi na Kagera, wamefungwa mechi na Kagera ambayo ndio ya mwisho hapo.
Naam.
Kwa hiyo Azam wanataka kurudisha usumu wao. Pia tukija katika mechi ya Jumamosi za kesho, mechi kubwa nafikiri itakuwa Yanga na Majimaji.
Kule Songea
Yanga kule Songea. Yanga kimazingira sasa hivi ni must win win game, kwamba ni kikubwa anachotaka ni ushindi. Iwe mvua, iwe jua, iwe kukavu, iwe kumeloa, anachotaka ushindi. Tukija kwenye mechi ya Jumapili, mechi pia ambayo itakuwa ni nzuri ni mechi ya Simba na Mwadui.
na Mwadui.
Simba sasa hivi ndo wapo katika wana pointi 4 sawa na Yanga, lakini wana distance nzuri ya magoli.
Naam.
Wana mchezo wa kwanza wameshinda magoli 7-0, mchezo wa pili ambao walicheza na Azam wametoka 0-0.
Naam.
Kwa hiyo Simba watakuwa kushajua kwamba wenzao Yanga labda wamepata matokeo, kesho wakipata matokeo Simba wakicheza watakuwa na pressure, kwa sababu watakuwa na pressure.
Watakuwa na pressure.
Alafu kukiwa na makelele ya mashabiki wao kwamba safu yao ya ushambuliaji haifanye vizuri. Lakini ukija kwenye kumbukumbu kidogo, msimu uliopita Mwadui wamepoteza mechi zote mbili. Mechi ya kwanza wamefungwa 3-0, mechi ya pili wamefungwa 2-1 ambao ilikuwa Taifa.
Naam.
Pia Simba walimaliza katika nafasi ya pili, Mwadui walimaliza katika nafasi ya 10 wakiwa na pointi zao 35. Kwa hiyo nafikiri mzunguko huu utakuwa ni mzunguko ambao kushuhudia magoli mengi na mzunguko ambao utakuwa na msisimko wa aina yake.
Na dalili uzuri ni kwamba dalili tumeshaanza kuziona mapema, watu wakipigwa mabao ambayo ni ya kutosha tosha tu kabisa. Sasa Kona Mwanaspoti ilizungumza na kocha msaidizi wa klabu ya Simba anaitwa Jackson Mayanja. Msikilize kile alichokisema kuhusiana na maandalizi ya Simba kuelekea mechi dhidi ya Mwadui siku ya Jumapili.
Hatutaki sasa kupoteza mchezo yote kama nataka kuwa mabingwa mwaka huu, na timu kama hiyo Mwadui ndio timu ambayo tunapenda sasa kuweza kupata point ya goli bao kama inawezekana magoli.
Kukosekana kwa wachezaji uliowataja kutaleta pengo siku ya Jumapili,
Mwaka huu nafikiri tuna wachezaji wengi ambao huyu akikosekana kuna mwingine, huyu akikosekana kuna mwingine, hatuna shida yoyote.
lakini mashabiki wanategemea kuona labda Haruna akicheza, maana ndio kimekuwa kipenzi cha wana Simba, labda hili halitawaogofya au mashabiki wa Simba.
Na nafikiri hii haiwezi kuwa timu sasa, haiwezi kuwa Simba kama mnasema washabiki wanaona mchezaji mmoja, hii inakuwa timu ya mchezaji mmoja tu, lakini nafikiri Simba sio ya mchezaji mmoja. Ndio unaona maana leo tunachezesha huyu, leo mwingine anaingia. Yani mpira imegeuka sana, kama mchezaji alipo, team is bigger than a player.
Na huyo ni Jackson Mayanja. Lakini kwa msimamo sasa nikiangalia hapa ni kwamba ni Mtibwa pekee ambayo imeshashinda michezo yote miwili iliyochezwa na alama 6, Simba na alama 4 sawa na Yanga na Prisons na Lipuli na Azam zote zina alama 4. Lakini kule mkiani basi timu ya 15 na 16 ni Njombe Mji na Mwadui ambazo hazijashinda mchezo hata mmoja, kwa maana kwamba zimepoteza mechi zote mbili. Tunasubiri kuona namna mambo yatakavyokuwa mwishoni mwa juma Tobi, na bila shaka ni michezo ambayo itakuwa inafuatiliwa kwa karibu kabisa, na usikose kujisomea gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti na Thecitizen, itakujuza kile kilichojiri katika michezo hiyo. Tuachane na hapo Tobi, tuangalie timu ya taifa ya wanawake ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Tanzanite Stars.
Ndio. Tanzanite. Yes.
Imekwenda Nigeria kuchuana na timu ya nchi hiyo kujiandaa na fainali za kombe la dunia ambazo mwaka 2019 zitafanyika katika mji wa Paris nchini Ufaransa.
Ndio.
Tobi, timu imekwenda bila mchezo wa kirafiki hata mmoja wa kimataifa, na unakwenda kuchuana na Nigeria ambayo soka la wanawake ndio bora barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Nchi za Afrika Magharibi ni nchi ambazo haziongopi kwenye system yao. Ukiangalia hata kwenye soka la ukianzia kwenye soka wanawake tutoka wanaume.
Naam.
Angalia timu zao za under 20, angalia timu zao za chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 13. Yaani wanatoka stage by stage. Lakini sisi ukija kwetu kwenye soka la wanaume, ukiondoa Serengeti Boys chini ya umri chini ya vijana chini ya umri wa miaka 17, unakuja labda Ngorongoro Heroes, alafu unakuja senior team.
Naam.
Kwa hiyo unakuta hapa katikati hakuna timu ambazo zinabidi utoke stage by stage, mchezaji akikua akuwe katika mazingira mazuri. Sasa tukija kwa wenzetu timu kutoka Afrika Magharibi kama taifa kubwa kama hilo Nigeria, kuanzia kwenye timu za wanawake, yani kuna lika baada ya lika. Kwa hiyo na imani kwamba kubwa Watanzania wanataka sana matokeo, lakini tukija kwenye uhalisia, kwenye uhalisia unaenda kushindana na taifa kubwa bila kuwa na mechi ya kirafiki, kujua mapungufu, kujua weakness na strengths zako ili kwenda kucheza na taifa kubwa kama Nigeria.
Kwenye uhalisia. Naam.
Sitoi sana nafasi kwa Tanzania, walau pia natamani kuona Tanzania anapata matokeo na kuweza kufanya vizuri. Na kitu ambacho kina inspiration kwenye mchezo huu wa wanawake waliochaguliwa safari ya kuchaguliwa kwa kuungaunga. Unajua kulikuwa na ligi ya wanawake. Kwa hiyo ligi ya wanawake ikasaidia kurotate wachezaji na vipaji kuja kwa kwenye timu ya taifa, lakini mapungufu kama hayo nilokuambia.
Naam.
Lakini yote kwa yote, naomba niwatakie tu kila la heri huko Nigeria wanapokwenda, wafanye vizuri, sisi tunachotaka ushindi tu.
Naam, tunawatakia kila la heri kwenye kona ya Mwanaspoti, lakini kama alivyosema Tobi kwamba shughuli sio nyepesi. Nigeria, nimekuwa nikifuatilia soka lao la wanawake, wana timu, wana ligi ya vijana chini ya miaka 17, 19, 20 mpaka ligi ya kitaifa, na kuna wana wachezaji mpaka wanacheza nje ya nchi yao ambao wanacheza timu ya taifa, timu za taifa za wanawake. Basi mambo ndio hayo, tunawaombea dua vijana wetu waweze kututoa kimasomaso. Naam, lakini kabla ya timu hiyo haijaondoka nchini Tanzania kuelekea Nigeria, mkurugenzi wa michezo katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Yusuf Singu aliwakabidhi bendera na alitoa nasaha chache kabla vijana wao hawajapaa kuelekea Afrika Magharibi.
Lakini ambacho mimi napenda kusema ni kuhakikishia mkurugenzi wa michezo kwamba yale ambayo yapo ndani ya wajibu wa shirikisho tumeyafanya kwa 100%. Tumehakikisha timu yetu inasafiri bila matatizo.
Bila shaka sisi tunawatakia heri tu na bila shaka mtatuwakilisha vyema sana huko nchini Nigeria. Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba ligi ya kikapu mkoa wa Dar es Salaam RBA na yenyewe imeendelea kushika kasi katika viwanja vya Gymkhana ambapo kumekuwa na michezo ya mtoano kwa hivi sasa. Timu ya JKT itaoneshana kazi na ABC wakati Oilers itaikabili Pazi, na mechi zote hizi zitachezwa kwenye uwanja huo wa Gymkhana kama nilivyokujuza. Lakini ligi hiyo ilisimama kwa muda, utakumbuka, kutokana na mgomo ambao uliibuka baina ya umoja wa klabu zinazoshiriki ligi hiyo na viongozi wa juu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam. Tobi, figisu figisu na zenyewe kwenye mpira wa kikapu zipo, viongozi wanaosimamia na klabu ambazo ndio zinashiriki mashindano hayo, kulikuwa kuna mtafaruku baina yao.
Mi nashindwa kuelewa kwamba hapa kulikuwa na udhamini katikati ulitaka kuingia, kwa sababu tunaona vurugu nyingi au kutokuelewana ni mdhamini.
Naam.
Tukiona hata kwenye soka, yani kwenye soka mara nyingi sana labda klabu ikiwa haina kitu inakuja kupata mdhamini, basi kuna figisu figisu zinaanza. Basi na imani hata hapa kwenye mchezo wa basket na imani kuna mdhamini au kulikuwa na manufaa fulani ya sehemu fulani, watu wakaenda kwa kugombania yale manufaa ili yawe sawa au yapatikane kila sehemu.
Naam. Naam.
Kuna watu wataka kupata manufaa yao kama wana imani, ndio hicho kitu kilikuja kimekuja kuleta mkanganyiko wa viongozi wa klabu na klabu zenyewe.
Kimechangia swala hilo.
Lakini napenda kuona mpira uchezwe.
Naam.
Unajua mpira ukichezwa ndio kitu kizuri, unaweza tukaja kuwa na nafasi nyingine kuweza kuwakilisha nchi kwenye michezo mingine. Tusitegemee soka.
Kama Olympic vile, Paralympic, naam.
Kama alivyofanya mtu nani Alphonce Simbu.
Naam.
Amefanya kitu kizuri, amewakilisha Tanzania kuna nafasi nzuri kama akina Diamond, akina Alikiba wanafanya kitu. Basi kuna michezo mingine pia tuweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo viongozi kama, yani kikubwa mpira uchezwe, mpira ukichezwa Freddy, mambo mengi tutayaona, vitu vizuri tutaviona wakati mpira unachezwa, lakini mpira tukawa tunazungumza mdomoni, tutakuwa hamna kinachofanyika.
Naam. Lakini pia miundombinu kwa mfano, kwa sababu ukiangalia sababu chanzo cha mgomo huu ni kwamba ni kutokana na umoja wa timu zinazoshiriki ligi hiyo kuhoji uongozi wa bidii namna ambavyo fedha za udhamini.
Nilikwambia.
Tunarudi pale pale, changamoto kubwa sana inayokabili mpira wetu ni fedha, lakini inapokuja sasa kwenye mpira basi hiyo fedha tena inaleta mgogoro mwingine. Naam, na ndio tumefika tamati ya habari za hapa nyumbani Tanzania katika kona Mwanaspoti leo Tobi, na tumekuwa na mambo mengi, lakini bila shaka kwa sasa tukuunganishe na Ndeni Lisne, yeye anakuletea kipengele cha habari za michezo za kimataifa.
Asante sana Freddy, karibu katika anga za kimataifa ukiwa nami Sports Lady Ndeni Lisley, niko sambamba kabisa na mchambuzi Edo Kumwembe. Edo, kuanza kwa ligi ya mabingwa kuna sura gani mpya Kwa timu tano za ligi kuu ya Uingereza, na ambapo basi tunaona katika hizo timu tano, timu nne kati ya hizo zimeibuka na ushindi. Tukizungumzia mechi kati ya Tottenham dhidi ya Dortmund, Liverpool dhidi ya Sevilla. Hem, tueleze kidogo.
Liverpool imerudi tena baada ya kaa misimu mitatu minne hivi kukosa katika ligi ya mabingwa, na haijarudi vibaya kwa sababu imetoa sare nyumbani. Unaweza ukasema ni matokeo mabaya, lakini wametoa sare dhidi ya timu ambayo ni moja kati ya vigogo barani Ulaya kwa sasa. Sevilla imetoa michuano ya Europa mara tatu mfululizo kabla Manchester hajachukua msimu ulioisha. Kwa hiyo sare ya nyumbani dhidi ya Sevilla si kitu ambacho unaweza ukakilaumu sana kwa Liverpool, ingawa wanaweza wakajilaumu kwa sababu walikosa penalty iliyokoswa na Roberto Firmino na vile vile walipoteza nafasi za wazi, lakini bado safu yao ya ulinzi imekuwa ikionyesha madhaifu sana katika kukabiliana na mashambulizi ya timu pinzani. Vinginevyo, kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba Liverpool bado wana nafasi. Kwa upande wa Tottenham, nafikiri itakuwa ni faraja kubwa sana kwao kwa sababu kwa mechi kama 10 hivi mfululizo walikuwa hawajashinda katika uwanja wa Wembley ambao msimu huu wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo ukiniuliza nitasema wameanza vizuri kwa sababu wameifunga timu ambayo ni kigogo katika kundi, Borussia Dortmund, na nadhani wamejiweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele kwa sababu baada ya hapo kidogo watakuwa wanacheza na timu ambazo ziko kama nyepesi nyepesi. Ukiangalia kilichokuwa kinawasumbua zaidi ni aina ya pitch ambalo wanatumia sasa hivi ni kubwa la Wembley, na hata mechi za ligi wamestruggle pale, wamefungwa mechi ya kwanza na Chelsea, wametoa sare mechi ya pili na Burnley, na hii ilikuwa ni pambano lao la tatu kwa msimu huu katika uwanja wa Wembley, na lilikuwa ni pambano la ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa hiyo kushinda 3-1 kwanza kunamaliza lile jinamizi la kwamba wao wafanyi vizuri katika uwanja wa Wembley.
Unaipa nafasi gani Arsenal kwenye michuano ya Europa League ambayo ilianza jana, na vile vile weekend hii Arsenal itakutana na Chelsea the Blues katika ligi kuu ya Uingereza?
Ni pambano ambalo litakuwa gumu gumu 50-50, lakini kama unaniambia naweka wapi karata yangu, nitaweka kwa Chelsea kwa sababu katika miaka ya karibuni Arsenal imekuwa haifanyi vizuri dhidi ya vigogo. Yaani nadra sana Arsenal kushinda dhidi ya vigogo kama walivyofunga labda Manchester United msimu uliopita katika raundi ya pili. Lakini ukiangalia alivyocheza na Chelsea, jinsi alivyopoteza kiurahisi, ingawa alishinda pambano la kwanza Emirates, lakini la pili alipoteza kirahisi sana Stamford Bridge. Ukiangalia jinsi msimu huu wenyewe jinsi alivyofungwa bao nyingi na Liverpool, inakupa picha kwamba Arsenal bado hawako kwenye mentality nzuri sana wanavyocheza na big team.
Na basi unauzungumziaje mchezo kati ya mashetani wekundu Manchester United dhidi ya Everton?
Jose Mourinho mara tatu alizochukua ubingwa wa ligi kuu ya England alichukua akiwa na Chelsea na alishinda mechi zake nne zote za mwanzo. Safari hii anataka kuchukua ubingwa na Manchester, lakini ameshindwa kushinda mechi nne za kwanza. Mechi ya mwisho ametoa sare kama tulivyoona dhidi ya Stoke Britannia. Lakini unapocheza na Stoke ugenini pale, unajua Arsenal alifungwa msimu huu, ni sehemu ngumu sana Britannia Stadium. Kwa mtazamo wangu nafikiri itakuwa ni mechi ngumu, lakini bado naipa nafasi Manchester United kwa sababu wao wako kitimu zaidi mpaka sasa hivi kuliko Everton ambayo ingawa imenunua wachezaji wengi lakini bado haiko kitimu zaidi. Nakumbuka Everton vile vile imeiongezea nguvu Manchester United kwa sababu wao ndio wamemuuza mtu anayeongoza kwa mabao kwenda Manchester United, Romelu Lukaku.
Asante sana Edo Kumwembe. Habari hiyo basi imetufungia ngwe ya kimataifa. Mimi ni wako Sports Lady Ndeni Lisley, kwako Freddy.
Asante sana, panapo majaliwa tutakutana wiki ijayo tena kwenye kona ya Mwanaspoti hapa MCL Digital, na mimi ni Fredrick Nwaka na nilikuwa na mwenzangu hapa.
Tobias Sebastian.
Mimi nakutakia weekend njema isi.
Na wewe pia.
Asante sana, na kwa niaba ya mtayarishaji Miraji Abdalla, naona anacheka pale na kutabasamu. Kwa heri na nakutakia weekend njema.